Vipi?
Poa bro.
Shwari?
Alhamdulillah.
Da, kwanza kutoka chini mpaka juu ya dress code ya wapi?
Hii bro ni Mexico. Mexico hii. I really love Mexican style.
Imegharimu kiasi gani?
Hichi kiatu hichi bwana ni kama 600,000 hivi kwa bongo, kwa hela ya bongo. Lakini sijakichukua bongo. Unaona bwana. Ehe. Na hii jinsi kawaida tu, bei za jinsi unajua, na huku juu pia kawaida tu, sema tu tofauti. Yaani hapa kitu kilichogharimu sana ni chini na miwani hizi, earphone
Kidonda.
Na saa pia kiasi.
Hongera, pambano jingine mwezi wa 8.
Yaani ni mtaji wa promota mdogo mapambano ya kila siku kwa ufupi.
Kuanzia kofia mpaka chini. Promota mdogo.
Promota mdogo.
Sawa, hongera. Tunaelekea katika pambano lako la mwezi wa 8. Namna ambavyo unaenda kupigana baada ya kushinda Dodoma. Kama kawaida yako unasema unampiga mtu ngumi na zama nchi mbili. Umejiandaje kuelekea katika pambano la mwezi wa 8?
Unajua Waislamu wanapokuwa wanafanya ibada, wanafanya ibada kama wajui watakufa lini, wanafanya ibada kama wanajua watakufa kesho. Kwa hiyo mimi mazoezi sifanyi mpaka niwe na pambano, ni sehemu ambayo imekuwa ni ajira ya maisha yangu, umeelewa? Kwa hiyo nitaongeza tu baadhi ya vitu kwa sababu kuna mazoezi ya kawaida na mazoezi ya mtu kwa kwenye game.
Unaenda kupigana lakini mpinzani wako umfahamu. Haitengenezwi hofu sehemu yoyote?
Tumekulia katika familia wengine ambao wazazi wetu pia walioa wameletewa watu wake waoe hawajuani. Kwa hiyo ni vitu vinawezekana. Yaani kimsingi unapokuwa mchezaji inabidi uwe umejiandaa kwa chochote. Hususan kwa level ambayo nimefikia, taji nalotaka kupigana maana yake nina utayari nalo nipigane. Kwa maana ya kwamba hata wakinipa mtu anatoka mbinguni inabidi nipigane. Huyu boxer wenu mapafu ya tausi huyu anasema sijui kabadilishwa mpinzani, zile zinakuwa ni hofu tu za game, alafu promo kubwa kuliko viwango alivyokuwa navyo, umenielewa? Lakini kimsingi ukishakuwa kazi yako ni kupigana, wewe unatakiwa upigane, bora unapigana na binadamu mwenzako.
Ukijua kama naenda kupigana fulani, unamtrainia kwamba napigana na mtu fulani, akibadilishwa huwa pia
Ninachokifanya mimi ni hivi, ninayemtegemea ni huyu amekuja huyu, raundi ya kwanza ya pambano na defense na jab, lakini naangalia ngumi zake hatarishi ni zipi, raundi ya kwanza mpaka ya pili. Nikiweza kujua raundi ya kwanza yote anatumia mchezo gani na raundi ya pili, na maana raundi ya tatu naanza kufungulia booster na biashara yake inakuwa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo mimi kumsoma boxer ni kuanzia raundi ya kwanza. Kwa maana raundi ya kwanza inakuwa raundi yangu ya umakini sana na kurelax.
Mabondia wengi tukiuliza kuhusiana na KO wanasema KO ni majaliwa wa Mungu tu, akipanga itakuja. Wewe unasema KO unaipanga mwenyewe. Kuna kuona namna gani ya kuipanga KO tofauti na wenzio?
Majaliwa ya Mungu ni riziki peke yake na mitihani ya kimaisha. KO ya boxer inatengenezwa mazoezini. Umeelewa? Mimi hapa fight zangu zote na train knockout. Mara chache sana naamua kucheza tu boxing, lakini mara nyingi na train knockout. Lakini ni kwa sababu aina ninavyo train sio kama na train knockout, lakini na train hard kwamba nikikupiga wewe kuvumilia kuendelea ni juu yako, lakini mimi nina uhakika huwezi kuendelea. Hiyo ndio ninayojua mimi. Kwa hiyo sasa kama tuseme una mashehe, una watu wanakuombea dua, una pambano hili la nane alafu ushindi KO, maana yake Mungu hataki ufanye unachoendelea kufanya, sio kwa sababu hajakubariki KO. KO inatengenezwa na wewe mwenyewe, sio msimswalishe matango pori wa shabiki.
Mabondia
Yaani mimi iko hivi, boxer hata awe fiti kiasi gani, kama nitacheza naye raundi 12, ujue lazima atashuka. Kuna muda mkono ukitua atasinzia tu, alafu ndio tutaendelea na safari.
Zinapungua.
Yaani hiyo ndio inamaanisha wewe ni uko fiti kiasi gani. Lakini usiseme kama KO mipango ya Mungu, sio kweli.
Juzi watu waliona pambano la Kiduku, bondia yule Mkongomani amepigwa, amedondoka mara 4, lakini pia ameendelea kupigana. Watanzania na mashabiki wa ngumi wakasema, yule jamaa Nunda ndio maana kaweza kuendelea, kama singekuwa Nunda angeweza kulala. Tukapiga story na mmoja bondia akasema kwamba kama bondia yule aliyopigana na Kidunda akipigana na bondia yote Tanzania angepata tabu sana na huenda hata huo ushindi asingeupata. Una comment gani?
Washabiki wana namna wanavyoweza kuona mambo kiuhalisia na sisi. Inawezekana yuko sawa, inawezekana yuko sawa, lakini kila mchezaji ana namna yake ambavyo amehitimu kutoka kwa mwalimu wake. Kwa mfano kama mimi ninachojua ni kwamba finishing ya kumaliza pambano unaitengeneza wewe mwenyewe mazoezini. Kwa unaweza kuwa unampiga boxer punch anaanguka, lakini hauna finishing ya kumaliza pambano. Umeelewa? Finishing ambayo ndio unatakiwa ushindie miguu chini, ubane pumzi, ubane matako. Umeelewa?
Alafu unahakikisha unapiga nati nati kweli, ile ndio inakuwa finishing. Finishing huwezi kwamba mtu kalewa wewe unarukaruka, ile sio finishing. Yani so, lakini unaweza ukapiga ngumi yoyote mtu akaanguka, kwa sababu punch ukikutana nao target, hata kama sio ngumi kali unaweza ukashuka so. Lakini finishing unaitengeneza wewe mazoezini. Kwa hiyo inabidi maboksa wetu na hicho nacho wajifunze kuwa na finishing ya kumaliza pambano.
Sio tu baada mtu kashakubali unacheza uwanjani.
Yani mimi hapana, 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 hapana.
Mabondia wengi wamesema kwenye ngumi kuna vitu viwili, kuna kupiga.
Alafu chengine pia maboksa wetu wa home wanataka kulinda status kwa washabiki kuwa wao ni wakali. Kwa hiyo wakati mwingine watafuti wapinzani ambao watawapa changamoto za kuonyesha viwango vyao viko wapi. Wanatafuta watu rahisi wa kuwapiga ili waendelee kubaki noma. Sio mbaya kwa sababu ndo maisha mtu aliyoyachagua, kwa sababu kila mmoja ana safari yake. Lakini sometimes ni vizuri kujipima, upate watu tough ili uone wewe uwezo wako unasimamia wapi.
Maboksa wengi wanasema kwamba kwenye ringi kuna vitu viwili, kuna tupigane, alafu kuna kuonyesha burudani ya ngumi kama mchezo, watu waje wa enjoy. Wewe kwako kipi unachokipenda, tupigane ama tuoneshe burudani kama mpira vile mtu kapigwa dalzi tobo nini?
Mimi napenda ku box. Alafu napenda kufight. Napenda kuonyesha people what I have, what I train for. Alafu baada ya hapo naamua sasa napigana. Yaani kwamba nimeshaonyesha uwezo vya kutosha, sasa tuonyeshane nani amenyonya vizuri kwa mama yake. Pambano nalimaliza hapo. Hiyo ndio style mimi napenda. Lakini wakati mwingine naamka tuna mood ya kusema fight hii nataka nicheze sana na nini.
Waswahili ni Watanzania, tukikusifia sana kuna ulakini, ya tukikukataa utakuwa unajua. Tunaona na Diamond, Samatta the same, wewe tuko hivyo. Unadhani kwa nini tuko hivyo?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio tumeumbwa hivyo, vitu vizuri, vitu vibaya vinapendwa sana kuliko vitu vizuri. Leo tukisema kuna Mtanzania ameshinda mashindano ya Qurani Marekani, akiposti miradi yao hakutafika hata like 50. Lakini ukisikia sijui Ambaruti kafanya nini huko, maana yake utakuja kuona like kama milioni 60 zimefika. Kwa hiyo ni kwamba vitu vibaya ndio vina nafasi kuliko vitu vizuri, umeelewa? Kwa hiyo as long as najua ninachokifanya ni sahihi na niko kwenye njia yangu, na leo promotion kubwa zinakaa zinanifikiria kunipa fight, maana yake kwamba wanajua mchango wangu kwenye boxing na heshima yangu katika hii nchi ni ipi. That's it. Inatosha kwangu.
Sasa tuzungumzie, nataka uwaeleze watu vitu viwili kati ya msimamo na kiburi, utofauti wake ni nini?
Sijui kama nitakuwa na majibu ya kutosha, lakini msimamo una benefit kutokana na maisha yako binafsi. Wewe ndo unajijua unataka nini, unajijua unataka ule saa ngapi, unajua unataka uende wapi. Watu hawawezi kujua bila wewe kuweka wazi. Ushanisoma? Sasa kiburi ni kutokuamini unachoambiwa na kutokubali hata kama ni kweli unachoambiwa. Kuona uko sawa hata kama hauko sawa na hutaki kuambiwa kuwa hauko sawa. Hicho ndo nafikiri kinaweza kuwa kiburi. Lakini misimamo ni kwamba mimi sikunji kushoto naenda kulia mpaka nifike. Maana yake ukunji kweli mpaka ufike, ule ni msimamo, sio kiburi. Kwa sababu haukunji lakini unatembea, lakini uko kwenye safari yako.
Wewe ambaye watu wengi wanakuataki kuhisi kama wengine wanasema una kiburi, wengine Mwakinyo ana misimamo yake tu. Wewe unahisi upo kwenye upande gani?
Mimi najiona niko kwenye misimamo ya maisha yangu na sijawahi kujutia chochote ambacho kimetokana na msimamo wangu, kwa kuwa naamini kila kitu kinatokea kutokana na kadari za Mwenyezi Mungu. Wakati ukifika utapata, wakati ukifika utakosa, basi. Yaani hayo ya watu siyawezi, watu wanawezwa na Mungu tu bwana.
Sawa, nilifanya interview na Pendo Njau. Moja kitu nilichomuuliza nikamwambia, ukilala ukiamka unaiota fight ya Mwakinyo na Twaha Kiduku, ukilala ukiamka. Pendo akasema ile ni biashara. Naamini yeye Pendo anaamini haioni hiyo fight kama ipo kati ya Sani na Twaha, naye alisimamia hapo hapo kwamba kwa nini wasiende kupigana nje kwa sababu ni biashara kubwa sana. Wewe na ukilala ukiona
Mimi shasema Amerika watu wanapigana ulingoni, lakini watu wanapigana pia sparring mazoezini. Kwa nini la sparring hawalitaki? Kwani sparring sio ngumi na ulingoni ni nini? Kama wanafikiri kupigana na mimi ulingoni watapata hela, nina uwezo pia nikawalipa hiyo sparring kila raundi moja 500,000, uwezo huo ninao. Alafu nicheze na mtu raundi 10, lakini mpaka azimalize ndo nampa hela yake. Umenisoma? Akiishia njiani maana yake yeye ni mwanamke kwamba haviwezi. Ushanielewa?
basi kama kuna KO sasa.
Sasa ndo maana yake kwamba uwezo ulikuwa ufanani. Kwa anachotakiwa yeye atrain, akija pale amalize raundi 10 na mimi sparring raundi moja nacheza dakika 5 sio 3 kama ulingoni.
Sasa hiyo huo utakuwa mchezo sasa, hiyo vita.
Kwani kupigana maana yake nini bro? Kupigana ni vita, ni jihadi. Hey, yani wanatakiwa walipatilize ili la kucheza sparring kama wanavyonipatiliza mimi ulingoni, kwa sababu nimeona wote wanaonitaka ni wanawake.
Yaani hamna mwenye kiwango cha kushindana na mimi kabisa.
Sasa dakika 5 ngumi hizo watu wanashangaa. Sasa dakika 5 tushazoea ngumi dakika 3 tu, unatuambia dakika 5 tena.
Sisi tunazungumzia sparring bro. Hey, wewe si umenifuata mimi, unataka kunichumbia unioe? Fuata matakwa yangu. Kwa nini uje na matakwa yako na wewe umefuata mke?
Unasema una maneno mengi ndio maana kila mmoja anakuhitaji wewe ili akate maneno.
Sasa hii clip hii irushe wewe kwa watu. Boxer yoyote katika wale mnaowaona top ambao walikuwa wananihitaji, mimi nipo Dar mpaka Ijumaa, Pulse Gym Masaki. Anayetaka sparring yaje tufanye pale, nitamlipa mimi raundi moja 500,000. Raundi 10 akimaliza nampa hela yake. Akiishia njiani hela hakuna. Umeelewa bwana? Ili aje huyo boxer ambaye nyinyi mnamwamini namna gani vipi aje tucheze. Hayo tu. No, hizo stories sio nyingi.
Hiyo ni rai yako na huwa inakukera.
Stories sio nyingi. Stories sio nyingi. Hainikeri, lakini kwa sababu sinajua bwana, mimi ndo kioo chao, lazima watu wawe nini, lakini washabiki kwamba wanatatizika, wanajisikia vibaya na nini, kwa watu ambao unaona mafala afu hawaviwezi kabisa. Boxer promo kubwa, mtu unaangalia pambano lake anapiga makofi anafanya nini? Mimi sijui. Mimi sijawahi kupiga kofi tangu nianze ngumi mzee. Mimi napiga viwembe.
Watu wanapiga cherehani na wanasema watu wengine nusu jini nusu binadamu, maneno mengi. Sasa hivi AKA zimekuwa nyingi sana kwa mabondia kama wasanii.
Watu wa X pia wana AKA zao.
Chambezi, unaweza kuambia neno moja mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwa muda mrefu hatuja kuona?
Bana, mimi nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuendelea kusubiri wakati wote huu wa changamoto ambayo ilikuwa inatukabili ya kukaa muda mrefu bila kupigana, lakini nilikuwa na sababu zangu ambazo ziko nje ya uwezo wa kamera. So